قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wasikilizaji na ambao mmetufuatilia katika vipindi vyetu hivi vya kitabu cha Bidayatul Hidaya, kitabu cha Imam Al-Ghazali, kitabu kilikuwa qayyim, kitabu kilikuwa ni muhimu sana ambacho kinampasa kila mja au kila mu'min au kila Muislamu akitambue, akisome na akifanyie kazi kwa kile ambacho atakachokisikia na kukifahamu. Kwa hiyo insha Allahu Taala tumo katika mwendelezo wa kuelimishana, wa kukumbushana, na pengine itakuwa wengine mnafahamu zaidi kuliko sisi, lakini tunatekeleza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, fanyeni kazi ya kufikisha kwa niaba yangu japokuwa aya moja. Kwa hiyo insha Allahu Taala, ili kwamba hii elimu isije kuwa ni hoja juu yetu sisi, kwa hiyo tunaifikisha kwa kadri vile ambavyo Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Tulisoma katika halaka iliyopita au tulielezea juu ya namna gani mtu anaweza akaitengeneza nafsi yake ili kwamba aweze kuhudhuria anapokuwa mbele ya Mola wake, kwa maana ya kwamba vipi ataweza kuifanya nafsi yake iwe hadhir katika ibada yake ya swala, kwa sababu ibada ya swala ni katika ibada pekee ambazo zinamfanya mtu au zinamfanya mja aweze kuwa karibu sana na Mola wake. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, aqrabu ma yakunu al-abdu aqrabu ma yakunu al-abdu wa rabbih fi sujud, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, yani eneo ambalo au sehemu ambayo mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake ni katika sijida, na sijida ni miongoni mwa sehemu za swala, na ndio maana tukaambiwa kwamba sijida ni katika vitu vikubwa sana ambavyo vinamfanya mtu au vielelezo tosha vya kumfanya mtu kwamba yeye anakiri kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata Iblis aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutii, kusujudu kwa amri yake Jalla waala, amsujudie Nabii Adam alayhi salam, lakini akafanya nini? Akakataa kusujudu kwa amri yake Jalla waala. Na sijida alioamrishwa sio kwamba ni sijida ya kuabudu, wa inama sijidatu tashrif, ni sijida ya kuonyesha utukufu tu wa Nabii Adam alayhi salam, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama ingalikuwa nimeamrishwa mimi, nimeamrisha au nimepewa nafasi na uwezo wa kumwamrisha mja amsujudie mja mwenzake, basi ningemwamrisha mke amsujudie mumewe. Na sijida hii haiwi sijida ya ibada, wa inama sijidatu tashrif, ni sijida ya kuonyesha utukufu wa mtu au utukufu wa kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka waja wainamishe vipaji vyao vya uso na kumsujudia yeye katika ardhi, kuonyesha kutadhallal na kujionyesha wao kwamba ni waja wake. Kwa hiyo katika sehemu ambazo mja anakuwa karibu sana na Mola wake ni katika swala. Kwa hiyo swala hii bila shaka inahitaji mtu hudhur, inahitaji mtu kuwa na unyenyekevu, na ndio maana Imam Al-Ghazali akatufahamisha namna gani mtu anauweza kufanya moyo wake mpaka ukawa hadhir katika ibada yake ya swala, ukawa hadhir pale ambapo amesimama mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo yote tueleza katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo insha Allahu Ta'ala katika mwendelezo wetu tumsikilize tena Imam Ghazali nini anatuelekeza juu ya kutekeleza zile adabu za swala na vipi swala zetu tunaweza kuzifanya katika wajhi ambao uliokuwa mzuri. Anasema wa in intadharta hudura jama'atin ghayraka au ghayruka, ikiwa utakuwa unasubiri kuhudhuria kundi la watu wengine kwa ajili ya kuswali swala ya jamaa pamoja na wao, faadhin thumma aqim, basi itabidi uadhini na uqim swala. Fa idha aqamta fanwi, na utakaposimamisha ile swala basi anakwambia nuia, istahdhir nia, ihudhurishe nia yako ambayo itakuwa yenye kuzingatiwa au iwe ni nia ambayo yenye kukubalika katika swala. Ima useme nawaitu fardha salati au nawaitu fardha salati al-aini au fardha dhuhuri wa hakadha, au Nawaitu fardha salati dhuhuri wa hakadha. Hizi ndio nia zilizokuwa mu'tabara na sigha zipo kama hizo. Waqul fi qalbika, na unatakiwa useme katika moyo wako, uaddi fardha dhuhuri lillahi ta'ala, yani ninatekeleza kuswali au ninaswali swala ya dhuhuri au fardhi ya dhuhuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waliyakun dhalika hadiran fi qalbika inda takbirika, na hayo yote hayo ambayo unayasema yanatakiwa yawe hadhir, uyahudhurishe katika moyo wako wakati unapoleta takbiri pale Allahu akbar, tayari iwe na nia yako pale umeihudhurisha katika moyo wako, iwe pale umefanya nini? Umeihudhurisha nia yako, na ujue kama mimi sasa hivi ninaswali sala ya fardhi, na sio kama wale ambao wengine wanaosema kwamba atalaffudhu binniyati bid'a, kwamba kuitamka nia ni bid'a, bali atalaffudhu binniyati sunna, kutamka nia ni sunna, kwa sababu ndio jambo ambalo linakupelekea wewe moyo wako uweze kuhudhuria katika swala, moyo wako kwamba ujijue kama mimi sasa hivi na swala ya fardhi, na ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, jambo lolote lile ambalo lilokuwa halitimii isipokuwa kwa kupitia jambo jingine, basi jambo hilo vile vile linakuwa ni wajibu. Kwa hiyo au linakuwa ni aula kulifanya au linakuwa ni bora kulifanya. Kwa hiyo kutamka nia katika madhhabi yetu Imam Shafi ni sunna, ni sunna, japokuwa kaida inawezekana ikawa sio sehemu yake kuitumia hiyo, kwa sababu hapo inazungumzia mambo ya wajib, lakini kwamba hili jambo linapelekea kwamba swala yako iwe nia yako iweze kukamilika na iwe katika hali iliyo kwa uzuri kabisa, basi ni aula kwa kwako ukafanya nini, ukatamka nia ile, japokuwa kwetu sisi madhehebu yetu na madhehebu mengine sio wajibu kufanya nini, kuitamka nia, lakini ni sunna iliyotiliwa mkazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakupelekea wewe nia yako uweze kuihudhurisha vizuri katika ile ibada yako. Kwa hiyo unatakiwa utamke nia yako vizuri, tena uihudhurishe katika moyo wako. Wala ta'zubu anka an-niyatu qabla al-faraghi min at-takbir, na wala isije katika nia yako, isije katika nia yako kabla ya kumaliza kufanya nini, kuleta takbiri, ile kusema Allahu akbar, ikawa tayari nia yako moyo wako ushatoka kabisa, hujui hata kama uko katika swala. Lazima nia ile ibakie katika ile lafdhi yako ya takbiri yote ambayo unayoileta. Warfa yadayka inda takbiri ba'da irsalihima awalan ila hadhwi mankibaika wa huma mabsutatani. Halafu anasema nyanyua mikono yako inda takbiri, wakati unapoleta takbir, baada irsalihima, baada ya kuinyoosha, ilipokuwa umenyoosha mikono kwanza umenyoosha mikono kabla ya kufunga takbiratul ihram, halafu unanyanyua mikono ile ila hadhwa madha, ila hadhwi mankibaika, mpaka inakuwa sawa sawa na mabega yako, mikono ile inakuwa sawa sawa na mabega yako. Wahuma mabsutatani, hali ya kuwa imefanya nini? Imenyooka, imekunjuliwa mikono hiyo au viganja vyako vya mikono hivyo. Wa asabi'uhuma manshura, na vidole vyake vimefanya nini? Vimenyoshwa. Wala tatakallafa dhammaha wala tafrijaha, na wala usijikalifishe kuvibana wala kuvichanua au kuvikunjua, hata kile iwe na kati na kati. Allah, Allahu akbar, kwamba mikono iwe sawa sana mabega, halafu na vile vile usijikalifishe kubana vidole kama baadhi ya watu utakuta mtu anajikalifisha na bana vidole au ukachanua vidole vikawa vinaonekana kama hivi. Allah, hii yote haikubaliki na sio katika sunna. Kwa hiyo sunna maana yake uona leta takbira yako kwa kawaida, mikono yako vidole vyako vimenyooka mbele, vimenyooka sawa sawa, na mikono yako iko karibu, iko sawa sawa na kitu gani? Na mabega. Warfa yadaika bihaithu tuhadhi biibhamaika shahmatai udhunaika, na nyanyua mikono yako, anasema Imam Ghazali, nyanyua mikono yako kiasi ambacho mpaka vidole vyako vya gumba vinakuwa sawasawa na ndewe za masikio yako, vinakuwa sawasawa na kitu gani? Na ndewe. Ndio maana akasema, anasema Allahu akbar, mikono inakuwa sawasawa na mabega, imeelekea mabega, na vile vile vidole vyako vya gumba vivyo karibu na kitu gani? Viwe karibu na hizi ndewe za masikio. Na wala sio lazima uambe ugusishe useme Allahu akbar, maana yake ugusishe, iwe sawa sawa au viwe vimekaribiana na ndewe za masikio. Halafu vile vile akasema waruusi asabi'aka a'la udhunaika, na vichwa vya vidole vyako viwe juu ya masikio, a'la udhunaika, juu ya masikio, kwamba hivi viwe sawa sawa na kitu gani? Na hizi ndewe za masikio.
Hivi vidole vya magumba viwe hivi, lakini vidole viwe juu ya masikio, ruusil asabi, vichwa vya vidole viwe juu ya masikio. Huu ni utaratibu wa kuleta takbiratul ihram. Watuhadhi bikaffika madha mankibaika, na vinakuwa vile vile viko muhadha, viko sawa sawa, yani viganja vyako pamoja na mabega yako. Fa idha istaqarrata fi maqarrihima fakabbir, anasema vitakapotulizana katika sehemu yake, maana ile shinyanyua Allahu akbar, idha istaqarrata, vitakapotulizana katika eneo lake, yani mikono yako itakapotulizana katika eneo lako pamoja na viganja vyako vya mikono, fakabbir, hapo ndo lete takbira. Thumma arsilhuma birifqin, kisha ishushe mikono yako hiyo taratibu, isiwe Allahu akbar haraka haraka, ishushe taratibu. Wala tadfa yadaika inda arraf'i wal irsali ila qudami daf'a, na wala usisukume mikono yako msukumo wakati wa kunyanyua na kushusha. Yani ukaona takbira unaleta Allahu akbar, una mikono unaisukuma mbele. Maana baadhi ya watu ndio wanapofanya hivyo, mtu takbira yake anakaa analeta takbira, mikono anaifanya anaisukuma mbele, Allah anaisukuma mbele kwa nguvu. Huu sio taratibu kwa takbiratul ihram. Sala ni rifqi, sala ni mambo yaliyokuwa mepesi, ni vitendo ambavyo vinakuwa vya kawaida tu. Hatakiwi mtu ajifanyie taklif katika ibada yake ya swala. Na wala vile vile wakati wa kushusha, wakati wa kupiga takbiratul ihram usije ukasukuma mikono yako mbele kwa nguvu, halafu au wakati wa kushusha ukaona shusha kwa nguvu ile Allah kwa nguvu. Yote hii haitakikani, sio katika utaratibu wa swala. Wala ila alkhalfi rafa'a, au vile vile ukawa watu wengine wakitaka kunyanyua kwanza mikono wanafanya nini? Wanaleta nyuma hivi kwa nguvu, Allahu, wanaleta mbele, baadaye wananyanyua kwa nguvu. Hii yote vile vile haitakiwi mtu alete nyuma mikono kwa nyuma, nyuma kwa nguvu alafu ndio anyanyue. Hii yote haitakikani. Wala tanfudhuhuma yaminan wala shimala. Na vile vile anasema al-Imam al-Ghazali, vile vile mikono yako usifanye nini? Usikumute wala usitikisike wala usifanye chochote, maana yake mikono yako inatakiwa uwe umetulizana, sio upande wa kulia wala kushoto. Faidha arsaltahuma fastanif madha rafuhuma ila sadrika, anasema vile vile utakapoiacha chini mikono, yani baada ya kuleta hapa Allahu akbar, unashusha, halafu unatakiwa ulete katika kifua chako juu, halafu unatakiwa kwa upole kabisa ulete katika kifua chako. Faidha arsaltahuma fastanif rafuhuma ila sadrika, halafu tena unaleta juu mpaka katika kifua, unanyanyua mikono yako unaileta katika kifua. Kisha hapo tena unafanya nini? Wa akrimil yumna biwad'iha ala al-yusra, na upe nafasi mkono wa kulia, utukuze mkono wa kulia kwa kuweka juu ya mkono wa kushoto. Wanshur asabi al-yumna ala tuli dhira'ika al-yusra, na vinyooshe vidole vyako vya mkono wa kulia kwa urefu wa dhiraa, yani sehemu hii hapa ya mkono, dhira'ika al-yusra. Kwa maana hiyo mkono wa kulia unatakiwa uwe juu ya mkono wa kushoto, halafu vidole vyako hivi unatakiwa ufanye nini? Uvinyooshe. Waqbidh biha ala ku'iha, halafu unatakiwa ukamate, baada ya kunyoosha unatakiwa ukamate sasa sehemu ya kitu gani? Ya mkono wako, ya kiganja chako, katika sehemu ya mkono iwe ni hivi unakamata, wala sio lazima kwa nguvu kujikalifisha, lakini iwe ni kidogo. Wakule inda takbiri, na unatakiwa useme wakati wa takbir, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, useme zako Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira, yani kwamba unasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, walhamdulillahi kathira, na shukurani nyingi ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa subhanallahi bukratan wa asila, na ametakasika Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Thumma iqra, kisha utakao useme wajjahtu wajhiya, manake ninaelekeza kiwiliwili changu au uso wangu, lilladhi fatara samawati wal arda, kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, hanifan muslima, hanifan muslima. Hanifan manake hali ya kuwa moyo wangu umeelemea katika dini ya Kiislamu na hali ya kuwa mimi ni Muislamu. Wama ana minal mushrikin, na mimi sio miongoni mwa wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, miongoni mwa washirikina. Inna salati, hakika sala yangu, wa nusuki, na ibada yangu, wa mahiyaya, na uhai wangu, wa mamati, na mauti yangu, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo viko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La sharika lahu, hana mshirika. Wa Bidhalika umirtu, na kwa haya nimeamrishwa, wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hiyo hiyo ndiyo dua ambayo anatakiwa mtu ailete baada ya kuwa tayari ameshaingia katika swala, ambayo inaitwa dua ulistiftah, ni dua ya kufungulia sala. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Na ikiwa una haraka itakutosheleza kusema mpaka hapo, lakini ukitaka kuleta kwa ukamilifu utaendelea kusema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni dua ya kufungulia sala. Thumma qul, kisha baada ya hapo unatakiwa useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ujikinge na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na huyu sheitani aliyelaaniwa. Thumma qara al-Fatiha, kisha usome suratul Fatiha bitashdidatiha, pamoja na tashdidati zake zote. Kuna baadhi ya herufi katika suratul Fatiha zina tashdidi, yani zinataka kukazwa. Mfano ukisema bismillahir rahmanir rahim, herufi ya re ina tashdid, na bismillahi na harful jalala vile vile kitu gani au lafdhul jalala ina tashdidi, lazima zote hizi zidhihirike. Kama katika neno wala dha, ni katika tashdidati za suratul Fatiha zote zinatakiwa zidhihirike na ziweko wazi. Wajitahidi fil farqi baina ad-dadi wad-dha'i fi qira'atika fi as-salah, na ujitahidi sana kutofautisha baina herufi ya dhad na herufi ya dha katika swala yako, ili kwamba herufi hizi zisiingiliane katika matamshi, kwa sababu makhraji yake yanakaribiana, herufi ya dhad na herufi ya dha. Kwa hiyo unapotamka, unaposema sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dha, iwe ni dhad isiwe ni dha. Na ndio maana imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ana afsahu man nataqa bidhad, mimi ndio peke yangu ambaye ninaweza kuitamka dhadi katika ule utaratibu unaotakiwa. Ndio maana kuambiwa kwamba herufi ya dhadi haipatikani katika lugha zote za duniani, ni herufi ambayo imo katika lugha ya Kiarabu peke yake. Ukisoma Kiswahili huwezi kupata herufi ya dhad, ukisoma Kiingereza huwezi kupata herufi ya dhad. Lugha yoyote utakayoisoma wewe huwezi kupata herufi ya dhad isipokuwa katika lugha ya Kiarabu. Na hii katika ijazi kubwa sana ya lugha ya Kiarabu kuonyesha kwamba hii ndio lughatul Quran, lugha ambayo imeteremshiwa Qurani, na ndio lugha iliyokuwa lugha bora kabisa ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu, ambayo alikuwa akizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo lazima udhihirishe herufi zote ambazo nasoma katika suratul Fatiha. Wa qul amin, halafu anatakiwa useme amin. Hii ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja, amesemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha amana al-imamu fa aminu, atakaposema amin imamu, basi nyinyi leteni ile ta'min, semeni amin. Fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'minu al-malaika, yule ambaye itakawafikiana ta'mini yake, yani ile amini yake na amini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Subhanallah, yani mtu anaingia katika ibada ya swala, halafu ukisha kutoka wewe katika swala yako, manake tayari huna dhambi hata moja. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ameujalia huu umma ni umma ambao unaishi katika muda mfupi, lakini thawabu zake na malipo yake wanapata makubwa sana, kwa sababu ya kufanya vitu vidogo vidogo tu katika ibada zao za swala, adhkari, auradi, vitu kama hivyo ambavyo vinamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha amana al-imamu fa aminu, imamu atakaposema amin na nyinyi vile vile semeni amin. Fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'minu al-malaika, yoyote ambayo amini yake yeye itawafikiana itaendana na amini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyo atasamehewa madhambi yake yote yaliyotanguliwa. Kwa hiyo anatakiwa mtu adhihirishe, atofautishe baina herufi ya dhad na herufi ya dha katika swala yake. Waqul amin, na vile vile useme amin. Na hii amin ina lafdhi, yani ina matamshi tofauti. Unaweza ukasema amin na wengine unaweza kusema amin na amina. Zote hizi zinajuzu katika kusema, lakini iliyozoeleka zaidi ni hiyo amin, amin bi aliful mamdud pamoja na kuivuta mimu. Wala tasilhu biqaulika wala dhalin waslan, anasema na vile vile usije ukaunganisha baina wala dhalin amin, ukaunganisha baina ya vitu hivi viwili. Limadha? Wanazuoni wamesema kwa nini?
Hutakiwi uunganishe baina vitu, kwa sababu ukisema amin inawezekana mtu akafahamu kwamba hii amin ni sehemu ya suratul Fatiha, wakati kumbe amin ni kitu chengine na wala dhalina mwisho suratul Fatiha ni kitu chengine na suratul Fatiha ni kitu chengine. Kwa hiyo usije ukaunganisha vitu hivi viwili ikaja kumpelekea yule ambaye alikuwa pengine hafahamu au hajui akadhania kwamba amin nayo ni sehemu ya suratul Fatiha. Kwa hiyo unapomaliza kusema wala dhalin, lazima ipatikane sakta. Ni vyema ikapatikana sakta, kipatikana kinyamazo pale kimya, sawa. Na wanazuoni akasema kwa kadri ya kusema astaghfir au rabbi rabbi ighfirli, kwa kadri ya kusema rabbi ighfirli, unyamazi kwa kadri ya kusema rabbi ighfirli, halafu ndio useme amin, ili kwamba visije vitu hivi viwili vikafanya nini, vikaingiliana. Na hiyo ni sunna katika ibada ya swala. Anasema wajhar bil qiraati fi subhi wal maghrib wal isha, na ni sunna kudhihirisha kisomo katika swala ya asubuhi kama tulivyozoea, na magharibi na isha. Ani fi rak'ataini al-awwalaini, anasema al-ulayaini, nazo ni rakaa mbili zile za mwanzo ndizo ambazo zinazodhihirishwa qiraa. Illa an takuna ma'muman, isipokuwa kama wewe utakuwa ni ma'mum mwenye kumfuata mtu. Wajhar bitamin, wewe kazi yako itakuwa unadhihirisha ile amin katika swala hizo. Katika salati subhi utadhihirisha ta'min kama anavyodhihirisha imamu, na katika swala ya magharibi na swala ya isha watu watadhihirisha hiyo amin. Hiyo ni sunna. Waqra fi subhi ba'da al-Fatiha min as-suwar at-tiwal min al-mufassal, na unatakiwa usome baada katika swala ya asubuhi, baada ya kusoma suratul Fatiha usome miongoni mwa sura zilizokuwa refu ambayo al-mufassal, ambazo awal al-mufassal zinaanza, anasema suratul Hujurat, kuanzia suratul Hujurat. Suratul Hujurat inaanzia hapo na mwisho wake ni suratul Naba amma yatasaalun, na refu zake kama ni suratul Mursalati vile vile, sawa. Na katika suratul Maghrib, katika swala magharibi unataka usome sura fupi fupi ambazo zinaanza kuanzia suratul Duha mpaka mwisho wa Qur'an. Na katika swala za adhuhuri na alasiri na isha usome sura zile za kati na kati, usome sura za kati na kati kama vile suratul Buruji na sura ambazo zilikuwa zinawiana na hivyo kama suratul Ghashiya, suratul Fajri na nyinginezo ambazo zilikuwa zinafanana na sura hizo. Kwa hiyo sura nasema zilikuwa tiwalul mufassal zinaanzia suratul Hujurati na mwisho wake mpaka suratul Naba. Hapo ndio itakuwa hizo ndio sura ambazo zilikuwa refu kidogo, lakini zilikuwa mufassal ambazo zinaweza kukatika katika au zinakuwa unaweza kusoma mwanzo mpaka mwisho. Halafu unaposoma katika swala ya magharibi usome sura fupi, na swala ya dhuhuri na alasiri na isha usome sura za kati na kati kama suratul Buruji na nyinginezo. Kwa hiyo akasema, na katika swala ya asubuhi unapokuwa katika safari unatakiwa usome suratul Kafirun na qul huwallahu ahad, hapo unapokuwa katika safari. Wala tasil akhira surati bitakbirati rukuu, na vile vile usije ukaunganisha mwisho wa sura na takbiri ya kurukuu. Mfano umemaliza kusema walam yakul lahu kufuwan ahad Allah, hiyo haitakikani. Walam yakul lahu kufuwan ahad, halafu Allahu akbar, unakwenda katika takbira ya rukuu. Lakini usije ukaunganisha baina vitu viwili. Unamaliza tu kusema, baadhi ya watu ndio hivyo wanakuwa na haraka, wanapapara, wanapupa, anamaliza tu kusema walam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar, walam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar. Maana kama kwamba umeifanya takbiru vile vile ni moja katika aya za suratul Ikhlasi, na huo si utaratibu wa kusoma. Halafu akasema walakin ifsil bainahuma bimiqdari subhanallah, lakini tenganisha baina vitu hivyo viwili kwa kadri ya kusema subhanallah. Wa kun fi jami'i qiyamika mutriqan qasiran nadharika ala musallak, na unatakiwa katika swala yako yote uwe katika kiamu chako uwe umefanya nini? Umeinamisha kichwa chako, kwa maana kwamba usio macho yako unatazama juu unahangaika, wala unatazama huku na huku, la, unatakiwa umeinamisha kichwa chako chini, hali ya kuwa na shingo yako imeinama, tena unatazama katika sehemu yako ya kuswali au sehemu yako ya kusujudia. Fadhalika ajmaa almadha lihammika wa ajdaru lihudhuri kalbika, hiyo itakusaidia wewe kwamba hali yako yote ipo katika swala na moyo wako uhudhurie. Wa iyyaka an taltafita yaminan wa shimala fi salatika, na nakwambia ole wako Kuja kufanya nini, ikawa unaelekea kushoto na kulia katika sala yako hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na amekemea hayo. Thumma kabbir lirukui, kisha leta takbira ya kurukuu. Warfa yadaika kama sabaka, na unyanyue mikono yako kama vile ilivyotangulia. Wa mudda takbira ila intihai rukui, na takbiri uirefushe mpaka umalize kurukuu. Allahu akbar, yani takbira yako iwe ni refu mpaka uhakikishe kwamba unafanya nini, unakwenda katika rukuu. Thumma dhaa rahataika, kisha weka viganja vyako vya mikono ala rukbataika, juu kwenye kitu gani? Kwenye magoti yako mawili. Wa asabiuka manshuratan, hali ya kuwa vidole vyako umefanya nini? Umevikunjua. Wansab rukbataika, na vile vile unyanyue, yani uyanyooshe magoti yako. Wa mudda madha, wa mudda dhahraka wa unuqaka, na unyooshe mgongo wako pamoja na shingo yako. Wa ra'saka mustawiyan madha kasahifati alwahida, na vile vile pamoja na kichwa chako ukinyooshe iwe kama vile karatasi au ubao ulionyooka. Wajafi mirfaqaika ala anjambaika, na tanua kidogo yani hii mikono yako au visugudi vyako na sehemu ya kitu gani, hanjambaika, na sehemu ya kwapa zako au sehemu ya pembeni mwako humu mikono yako inatakiwa kidogo uitanue, usijibane kama vile anavyofanya mwanamke. Walmar'atu la taf'al dhalika, ama mwanamke anakuwa hafanyi hivyo, yatakiwa kidogo ajibane. Bal tadhumu ba'dhuha ila ba'dhin. Wa qul subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, halafu natakiwa useme subhana rabbiyal azim wa bihamdihi thalathan, mara tatu. Wa in kunta munfaridan, utakapokuwa peke yako, faziyadatu ila 27 hasanun, basi unaweza ukaongeza mpaka kafika idadi ya mara 27. Kwa hiyo hizo ndo adabu ambazo anatakiwa mtu azichunge anapokuwa katika rukuu yake insha Allahu taala. Kwa kuwa muda wetu unakaribia kumalizika, tutafikia hapo. Wafakana Allahu taala lima yuhibbu wardahu. Tutakapokuja katika kipindi chetu cha kingine inshallah tutaendeleza kuelezana juu ya taratibu na adabu ambazo anatakiwa mtu azifanye katika i'tidal na mambo mengine yanayofuatia. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي.